Tusonge mbele sasa ambapo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi leo waliondoka kutoka mkutano wa wajumbe wa chama cha ANC katika kile kilichoonekana kuwa kutoridhishwa na kuwepo kwa naibu Rais William Ruto katika kongamano hilo. Wawili hao walikuwa wamealikwa kushuhudia Musalia Mudavadi akitangaza rasmi azma yake ya kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Tunaangazia kile kinachoonekana kuwa chanzo cha mgawanyiko katika muungano wa OKA. Mwanahabari Timothy Kipnusu na maelezo kamili.
Ni dhahiri kwamba Kalonzo Musyoka na Gideon Moi waligeuka kigogo mwenzao wa muungano wa OKA Musalia Mudavadi siku aliyodhamiria kutangaza azma yake ya urais. Wawili hao walikuwa wamewasili katika ukumbi wa Bomas, lakini wakaondoka punde tu walipong'amua kuwa naibu wa rais William Ruto alikuwa amealikwa kuhudhuria kongamano la wajumbe wa chama cha ANC. Kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula ndiye kigogo pekee wa muungano huo aliyesalia kushirikiana na Musalia Mudavadi alipotangaza azma yake ya kuwania urais.
From here, wale ambao wana roho hafifu watakata kona, wale ambao wana roho ngumu tutaendelea.
Kwa baadhi ya walioalikwa, siku hii ilikuwa imetengwa kumkaribisha Musalia Mudavadi kwenye kipute cha urais cha mwaka 2022, lakini kwa wengine hii ilikuwa sawa na kukabidhi muungano wa OKA kwa naibu rais William Ruto. Matukio ya leo huenda yakafichua migawanyiko ambayo imekuwa ikitokota katika muungano wa OKA. Musalia Mudavadi alielezea kinagaubaga kuwa ataendelea na azma yake bila kujali ikiwa ataungwa mkono na vigogo wenza wa OKA au la.